Na taifa linapojiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake, baadhi ya wanawake kaunti ya Bungoma wanasema hawafahamu madhumuni ya siku hii na hivyo hawana haja ya kuiadhimisha. Wanawake hao ambao wanasema wanapitia shida nyingi wakati wa kutafuta riziki yao ya kila siku, wametoa wito kwa serikali kuwafikia mashinani ili pia wao wapate sababu ya kutabasamu haswa siku kama hii ya kuwasherehekea wanawake. Siku ya kimataifa ya wanawake imekuwa siku ya kusherehekea jinsi wanawake walivyofikia katika jamii, siasa na uchumi. Siku hii ilianza mwaka 1908 wakati wanawake 15,000 waliandamana katika jiji la New York wakidai muda mfupi wa kazi, mishahara bora na haki ya kupiga kura. Kwa zaidi ya karne moja, dunia nzima imefanya Machi 8 kuwa siku maalum kwa wanawake. Siku hii iliadhimishwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1911 huko Australia, Denmark, Ujerumani na Uswisi. Kenya hii leo imejiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku hii, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa uvumbuzi wa kidijitali na kiteknolojia kwa usawa wa jinsia. Hata hivyo, cha kushangaza ni kuwa baadhi ya wanawake mashinani hawana ufahamu wowote kuhusu siku hii.
Wakati wa kusherekea wanawake, nimeishi miaka 20 kwa ndoa. Sijawahi ona manufaa yoyote kwa ajili ya kusherekea wanawake ya ndoa. Labda serikali tutembelee sisi huku nyumbani itufikie, ndio nipate manufaa ya kufanya nini, ya kujua umuhimu wa kufanya nini wa wanawake.
Wanawake hawa kutoka kaunti ya Bungoma wanasema wanapitia madhila ya aina yake wanapong'ang'ana kutafuta riziki ya siku, wakati mwingine wakikumbana na mauti.
Napitia kwa hali hii ndio nipate chakula watoto wakule. Nisipopika kokoto hatukuli. Najua inatuchoma sana usiku na mchana. Hata ukipika kokoto yenyewe haiendi siku yenyewe. Na niko na watoto 8. Nateseka sana.
Kwa kupitia kwa haya kugonga mawe, wamama saizi wamekufa, wamama wawili, lakini wengine hawajakufa, wengine walipata tu shida, wamelemaa kwa ajili ya haya mawe.
Tunakufa. Ona jua vinawaka hivi. Ukitoka hapa paka lazima ukuje hapa ndio uende ukule. Wakikuja wapepe kama ni faneti wakupee 200. 200 hiyo mtoto anatakana shule, kukula kuko, mboga sasa hivi najua vile imeenda. Sasa tutafanyaje?
Kutia msumari moto kwenye kidonda, wanawake hawa wanahoji kupata huduma za serikali pekee ni tatizo, ishara tosha serikali haijatilia maanani kutoa hamasa mashinani namna ya mwananchi kupata huduma za serikali. Wametoa wito kwa serikali kuwafikia mashinani ili pia wao wapate sababu ya kutabasamu, haswa siku kama hii ya kuwasherekea wanawake.
Pato wakuja kunisherekea, yaani watu wanakulanga tu, mimi na hata mahindi walikao, lakini msikukua. Hakunipatia mahindi. Mkasaa kunileta nikaeko mahindi, watu walipata. Mimi hapana mchana au kupata.
Tuletee kama pesa hivi, alafu tuanzize mradi kama biashara hivi, tujue itatusaidia, hata at least tunaweza kusaidiana watoto wetu kwenda shule.